Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo. Unajua tuko kwenye mwendelezo wa kuonesha teknoloji kwenye upande wa kilimo, hasa kilimo cha horticulture, na kuhakikishia vijana, kina mama na wazee kwamba unapolima una uwezo wa kuvuna kwa kufuata principle za kilimo ambazo matumizi sahihi na salama ya viuatilifu pamoja na vinyunyizi, matumizi ya mbolea pamoja na madawa, kwamba utakapofanya hivyo kuna kusaidia kuweza kupata mavuno mazuri na kupata mimea yako kuwa bora kama unavyoona kuwa na rangi nzuri, kwamba ujue muda gani mmea unahitaji kiwango kikubwa cha phosphorus na muda gani mmea unahitaji kiwango kikubwa cha nitrogen na muda gani mmea unahitaji kiwango kikubwa cha potassium na muda gani mmea unahitaji kiwango kikubwa cha calcium. Hilo ukiweza kulifahamu inaweza kukusaidia sana katika upande wa kilimo. Tunapoelekea Afrika inakuja kulisha dunia, especially Tanzania, kwamba lazima watu wajue matumizi sahihi na salama ya mbolea pamoja na madawa ili kuhakikisha kwamba mkulima kuweza kupata mavuno bora ambayo yatakuwa katika ubora zaidi na kwenda sokoni pasipokuwa na tatizo. Usilime eneo kubwa, unaweza ukalima eneo dogo, lakini ukatumia mifumo mizuri ambayo kwanza lazima kwanza uwe na mpango kazi. Mpango kazi ujue stage ya kwanza natumia mbolea gani, kiwango gani. Stage ya pili natumia mbolea gani, kiwango gani. Stage ya tatu natumia dawa gani, kiwango gani. Hiyo inakusaidia wewe kuweza kuepuka hasara. Katika kilimo tumia muda mwingi sana kukinga, usitumie kutibu. Kwani ugonjwa ukiingia kwenye mimea ni vigumu sana kuutibu na mmea kurudi kwenye hali yake ile ya kawaida. Epuka sana mmea usije ukapata physical stress na kuweza kusababisha mmea kupoteza ubora. Sisi kama Kangeta Kilimo tunahakikisha kutoa teknoloji kwa wakulima wakiwa kama walengwa wakuu, kwamba kuhakikisha mkulima ana uwezo wa kupata teknoloji za kilimo akiwa mbali kiasi gani. Stage ya kwanza unatakiwa kuifanya wewe kama mkulima, cha kwanza ni kuwa na mpango kazi wa kitabu, ambao ule mpango kazi wa kitabu unakuwa unakusaidia wewe kuweza kufahamu njia gani ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kupata mavuno bora. Pili, lazima uweze kutuma ripoti kila wiki kwamba kutokana na uhaba wa wataalamu wa kilimo kwamba tunaruhusu mifumo ya TEHAMA iweze kutumika, kwamba unaweza mkulima ukawa shamba unapiga picha alafu unatutumia kwenye namba zetu ambazo zitakuwa kwenye ule mpango kazi kila wiki, kisha utakuwa unapewa ripoti mara kwa mara. Pia kuna mtu mwingine hana smartphone, tunaruhusu kutuma ripoti kwa njia ya maelezo, kwa sababu sisi Kangeta Kilimo tumefanya demonstration nyingi sana za kilimo. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha kuhusiana na visumbufu vya mimea. Hata ukitajua kwa maelezo inakuwa ni rahisi kufahamu, na pale panapokuwa tatizo kubwa, basi unaweza kutembelewa na afisa kilimo kwa haraka zaidi. Hiyo inasaidia sana mkulima kuweza kupata mafanikio bora na yaliyo sahihi zaidi. Kwamba pia kuna mfumo wa SMS. Mfumo wa SMS unamsaidia mwenye shamba pamoja na mwenye shamba pamoja na ile mfanyakazi wake ambaye atakuwa ni manager wa ule mradi husika ambao alioanzisha. Kwamba akiwa hana smartphone ule kijana wa shamba, sisi kama Kangeta Kilimo tunachokifanya kumuunganisha kwenye mfumo wa Kangeta SMS. Mfumo wa Kangeta SMS huu ni mfumo ambao utakuwa unapokea bulk SMS za kumkumbusha ile siku anatakiwa kupiga dawa, ile siku ya kuweka mbolea atatumiwa message, habari Kangeta Kilimo tunakukumbusha kuweka mbolea NPK 17 17 kiwango gramu 10 kwa kila mche, umbali wa sentimita 5. Hiyo inasaidia kuweza kusaidia wakulima wengi kuweza kupata mafanikio. Kama mnaona, unaweza kuingia kwenye website yetu www.kangetakilimo.co.tz. Pale juu kuna sehemu imeandikwa farmers au wakulima. Ukiingia pale utaona testimony za wakulima ambao wengi wamepata mafanikio kupitia Kangeta Kilimo kwa mfumo huu tumeuanzisha, kwa sababu tunapoelekea sisi kama Kangeta Kilimo na wana Kangeta Kilimo wazima, tunapoelekea katika mfumo wa kulisha dunia, lazima tuzalishe kwa ubora ili tuweze kufikia.
Viwango vya ITC, International Trade Center, pamoja na Global Gap ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mazuri na bora zaidi, hasa matumizi hasa ya viuatilifu pamoja na vinyunyizi na mbolea zisiwe kwa kiwango kikubwa, ili kuweza kuepusha madhara kwa binadamu, wanyama na viumbe hai kwa ujumla. Kwa hiyo unapoona shamba letu hili ni shamba letu dogo ambao tumelitengeneza, ni mfano kwa ajili ya kufundisha watu wengi waliomba wanataka kujifunza zao aina ya bilinganya. Kwa hiyo tukaambia bilinganya unaweza ukalilima sehemu ambayo ukavuna hata mwaka mzima, unaweza ukavuna bilinganya, kwamba kuna namna ya kupruni na kurudisha kiwa ukarudi kwenye stage ya kwanza, baadaye linaanza kuchipua upya. Kama unavyoona kule ni sehemu ambapo tumepruni yale kule ni maeneo ambayo tuliopruni zile bilinganya tumepruni, kwa hiyo zimeanza kuchipua upya. Hizi ndio zana za uchumi wa kati ambao tumeufikia kwa sasa. Sisi kama Kangeta Kilimo tulikuwa tukiulilia kwa muda mrefu kwamba kinachotakiwa mkulima aweze kupata elimu kisha masoko. Tunakuja na mfumo mpya ambao kwa sasa hivi kila mkulima ashakuwa na elimu. Tunakuja na mfumo utakao unaitwa Mama Market au Shirika Data Hub, au una uwezo ukaita Kangeta Kilimo Farmer Kiosk, kwamba kila mkulima lazima anunue bidhaa ya mkulima mwenzake. Tutaondoa tatizo la madalali na kuhakikisha kila mkulima anapata mafanikio mazuri. Unaweza kuomba ushauri, kutuona, kututembelea kupitia tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au katembea mobile application yetu kujifunza zaidi, kuweza kufahamu kuhusiana na kilimo. Play Store inaitwa Kangeta Kilimo, au unaweza ukatembelea peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter Kangeta Kilimo, au unaweza ukatupigia kwa extension number 0717 27 43 87 au ukatutumia email info@kangetakilimo.co.tz. Hapa kazi tu.